Hii ni video ambayo mwanadada Zuchu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambako akiwa anacheza hii ngoma hatari weliweli, hatari weliweli, hatari weliweli. Ila Zuchu, haya bwana, haya bwana. Sasa hapa maoni ya watu, huyu akaja akasema kwamba ina maana Zuchu huoni kuwa tuna msiba. Watu wanamshambulia Zuchu kwamba haoni kwamba kuna msiba. Yeye yuko busy kuenjoy na kufurahi huko Snapchat, haoni kuna msiba. Huyu akaja akasema kwamba mlioposti mnaliposti la nini? Alijui kama tuna msiba. Huyu akaja akasema mwenyewe fala wewe, ndo anasema kwamba ndo hapo ulipoishia fikra zako. Anasema peleka huko bipolar yako, kama uko busy na msiba unafanya nini Instagram? Huyu anasema aibu kwako wewe. Huyu akaja akasema kwamba hiyo inakuuma nini Zuchu kuendelea na maisha yake. By the way, msiba ulipotokea wa MC Pilipili, Zuchu aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, rest in peace kaka. Huyu anasema kwamba na hivi ana sura nzito kama makwapa yake. Anasema naye Diamond Platnumz kakosa mwanamke Tanzania nzima. Anasema hata Penny ana ubora. Huyu anasema kwamba mwanamke anayejiheshimu huyo sio kwamba mwanamke anayejiheshimu huyo sio malaya bwana. Diamond Platnumz kapata tena kapata haswa. Huyu anasema kwamba you know how to run social media, hebu kaa kimya. Anasema kwamba huwezi ukalinganisha Penny na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kwa mtazamo wako sio malaya, kwani nani amekwambia kuwa ni malaya? Kwamba kwani nani amekwambia kuwa malaya na alama? Huyu anasema kwamba kaa fala vile, haujaguswa kabisa na msiba. Haumjui MC Pilipili wewe?